Mpaka sasa.
Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom imekutana na mawakala watakaotumiwa na kampuni hiyo kuuza asilimia 25 za hisa za kampuni hiyo katika soko la awali IPO zitakazoanza kuuzwa rasmi tarehe 9 Machi hadi tarehe 19 Aprili. Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano wa Vodacom, Roseline Mworia, amesema wananchi wanaweza kununua hisa hizo kwa kupitia matawi ya benki ya NBC kote nchini na kupitia M-Pesa, ambapo jumla ya hisa milioni 560 zinatarajiwa kuuzwa na kampuni hiyo kwa bei ya shilingi 850 kwa kila hisa, ambapo zinatarajiwa kukusanywa jumla ya shilingi bilioni 476.
Ambapo mtu anataka kwenda kununua hisa lazima aende kwa wakala mmojawapo. Benki zote za NBC watakuwa na dawati ambalo linahusika na uuzaji wa hisa za Vodacom. Kwa utakapofika pale utapewa fomu, utajaza vigezo na masharti vitaelezewa pale kwa undani na vitaweza kufuatiliwa. Halafu itakapofika tarehe 14 sasa mwezi wa tarehe 19 mwezi wa 4, yale maombi yote yatakusanywa, halafu kisha ndipo hisa zitaenda kugawiwa kutokana na jinsi ambavyo watu wamejitokeza kununua hizi hisa. Tutafungua pia kwa kupitia M-Pesa kumwezesha mtu kutoka popote pale ambapo ataweza kuwepo Tanzania kuweza kupitia M-Pesa, baada ya kufili ile form pale benki, anaweza akalipia zile hisa zake kutoka kwenye M-Pesa account yake.